Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu, yaguse mara moja, kisha itatokea kengele, nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kupata kwa wakati. Vigogo wa Dar es Salaam Young Africans ambao walikatwa majina yao kwenye mchakato wa uchaguzi wa viongozi wa Dar es Salaam Young Africans unaotarajiwa kufanyika Mei 5 mwaka huu watarudishwa ndani ya uchaguzi huo endapo watakata rufaa na kupita baada ya kuondolewa kwa kutokukidhi vigezo. Yanga kwa sasa ipo kwenye mchakato wa kufanya uchaguzi ambapo hatua iliyopo kwa sasa ni usaili, na Jumatano ya Aprili 24 mpaka 26 wanatarajia kupokea rufaa za wagombea ambao walikatwa. Vigogo ambao walikatwa ni pamoja na Lucas Mashauri aliyekuwa anagombea nafasi ya uwenyekiti ambaye hakuhudhuria usaili. Samwel Lukumay ambaye alienguliwa kwa pingamizi alikuwa akigombea nafasi ya makamu mwenyekiti. Kwa upande wa wagombea nafasi za ujumbe ni pamoja na Ali Sultan, Abdalla Chikawe, Seif Hassan ambao hawakuambatanisha nyaraka. Seko Kingo, Rogers Gumbo, Paulina Conrad, Mkumbo Elias ambao hawana uzoefu. Siza Limo na Hussein Nyika waliwekewa pingamizi. Cyprian Musiba, Saidi Rashidi hawakuhudhuria usaili. Dr. Nasoro Ali alifungiwa na BMT. Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Mlangwe Mchungahela alisema kuwa rufaa itakuwa wazi kwa wagombea wote kuanzia Aprili 24 mpaka 26. Rufaa itafunguliwa Aprili 24 mpaka 26 na itasikilizwa kuanzia Aprili 27 mpaka 29. Hivyo ni haki kwa kila mgombea kufanya kila anachokiamini. Milango ipo wazi na atakayeshinda atarudishwa kwenye mchakato, alisema Mchungahela. Hivyo tutarajie Samwel Lukumay pamoja na Hussein Nyika kurudi katika uchaguzi huo wa Dar es Salaam Young Africans. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.